Tu watu vinakwamisha kwenye mchezo, lakini hata ukiangalia timu yetu inapocheza inacheza kwa full confidence wakati wote. Ndio maana unaona watu wanapiga pasi nyepesi, pasi, yani watu wako huru, wanajiamini, wanafanya kazi.
Walikuwa wakizungumza kuhusiana na Jephte Kitambala, nafasi alizopoteza kwenye mchezo uliopita, leo amefanya wonders. Neno lako au kiwango chake umekionaje? Kitambala.
Kitambala ni mmoja katika wachezaji wetu wengi ambao walikuwa wanakosa nafasi. Kukosa nafasi kuna shusha morali, kuna ongeza kujitilia shaka. Ndio kitu kilichokuwa na kuwepo. Na kwamba ya ilihitajika goli moja tu kwa ajili ya kuondoa kila kitu na imepatikana goli. Na narudia, hii mechi kama ingekuwa dakika zinaendelea tungefunga magoli mengi zaidi, kwa sababu sasa kila mtu alikuwa anaona sasa inawezekana kufunga.
Wapinzani unawazungumziaje leo hii Simba, namna ambavyo wamecheza?
Simba ni timu nzuri, timu kubwa sana. Inajua kucheza mechi kubwa. Sema tu leo katika mchezo leo tulikuwa tumewazidi, lakini haiondoi historia yao, haiondoi ubora wao. Ni timu kubwa, ni timu bora sana.
Nafikiri kwamba mmewazidi leo.
Ya tumewazidi, tume create nafasi nyingi, tumefunga magoli, tumewazidi.
Sasa wapo waliomekatia tamaa kuhusiana na kupoteza, kutoa sare mechi tatu. Kikatiwa tamaa kusema kwamba Azam msimu huu haijaanza vizuri.
Sasa mimi sina cha kusema kwao kwa sababu ni mashabiki wetu au sio mashabiki wetu? Hao watu ni mashabiki wetu.
Wote wote.
Wote kwa wote wanaozungumza.
Mara zote nimekuwa nikiwaambia mashabiki wetu wasikate tamaa, kwa sababu mpira hasa wa msimu ni sio lazima mechi ya kwanza, sio mechi ya tano, mechi ya saba, msimu ni mechi 30. So wakati wote chochote kinaweza kutokea. Lakini kwa watu wengine nawaambia asalamu alaykum.
Inaonekana kukamia sana hizi mechi Zaka kama inavyosemekana. Ni kweli mkiingia uwanjani mnakamia?
Yaani hilo swali bado nauliza mpaka leo. Swali lingine?
Pengine password zimepatikana hapa leo Zaka, kwa yale ambayo ulikuwa ukizungumza.
Ya. Leo tumeipata code, tumepata password. Na bila shaka kuanzia hapa tutafanya kile ambacho tulikuwa tukitaka kukifanya mara zote, kwa sababu mechi zote ambazo tumecheza na hatujashinda, sisi tulikuwa timu bora uwanjani. Ilikuwa magoli tu yanakataa. Sajabu leo ndo wameanza na atakuja mengi huko mbele.
Mdogo wako Ally Kamwe alisema kwamba lolote liwakute kwenye mechi yenu ya leo.
Na limetukuta tupata point 3.
Una lipi la, una message gani ya kumwambia Ally Kamwe?
Limetukuta.
Lengo lake lilikuwa sio pointi 3 kwa maana
Sasa yeye anajua yeye, sasa mimi lengo lake mimi siwezi kujua, ila kama kutukuta limetukuta tupata point 3 basi inatosha.
ile picha pia unaizungumziaje?
Na ile picha inayotambaa mtandaoni ni ya kweli?
Picha gani?
Alosema wewe ndo yule na utoe milioni 10 zake ulizomwahidi.
Kwani katika ile picha nani ni nani pale? Kuna watu mimi hata mmoja pale simjui yeyote yule.
Kuna mmoja ni Ally Kamwe na mmoja anadaiwa ni wewe.
Kuna watu wawili. Hivi katika umri wangu mimi unaniona, kuna siku yoyote naweza nikasimama na Ally Kamwe tukalingana vile? Mimi vile ile picha angesema huyu Zaka yuko na baba, sawa. Kwa sababu mimi nalingana na baba yake.
Babake Ally Kamwe.
Baba yake Ally Kamwe ndo kanizidi miezi miwili tu. Kwa hiyo labda nilikuwa akasema huyu baba yangu yuko na Zaka, labda, lakini Ali na mimi kwamba yani hakuna muda wowote ambao mimi na Ali tutakuwa pamoja, tutakuwa tumekaribiana umri vile. Hamna hata siku moja. Kwanza ile picha kama ningekuwa mimi basi ni mwaka 2000. Sasa mwaka 2000 Ali ukoje?
Bado.
Kwa hiyo yani hiyo ni swala wewe, nakupa challenge ukaangalia tena. Ukamwangalia Zaka, labda nitoe picha za kila mwaka, yani kuanzia